Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, tupo na Gadiel Michael hapa, tunazungumza naye mara baada ya kutamatika mchezo wao dhidi ya Tabora United. Ushindi wa alama tatu, mabao 3-0, wanaondoka nayo hapa. Gadiel, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona umefurahi.
Ah, furaha lazima, unaona tena ushindi namna gani, si unajua?
Ndio mambo unapenda haya.
Wewe ndio useme.
Eh? Zile kelele za mashabiki kumbe zinawaumizaga.
Si unajua mashabiki ndio sababu ya kushinda.
Ndio. Lakini unazungumziaje Singida Black Stars safari hii mmekuwa na mwenendo mzuri zaidi, pengine labda ahadi yenu kwa mashabiki wa Singida?
Sisi ahadi yetu yani kwa mashabiki wetu ni kuwaambia kwamba nafasi ya tatu sisi tuna uhakika nayo, hilo la kwanza. Lakini pia tutaendelea kuwapa furaha ya ushindi mpaka pale ligi itakapotamatika kabisa, kwamba waendelee kufurahi kwa kupata ushindi, kwa sababu bila wao sisi hatuna kitu. Kwa hiyo the way jinsi wanavyojitokeza kwa wingi, the way jinsi wanavyotusupport, basi na sisi tunawajibika kuwapa furaha.
Michezo ya mwisho kuelekea ukingoni mwa ligi wanasema ni kama vile ligi ikiwa inaanza, kila mtu ndo anajaribu bahati yake kwenda kuwa sehemu salama ama kuendelea kubaki ndani ya ligi. Mna mchezo dhidi ya Simba, wao pia wanasema wanataka kwenda kimataifa, wanahitaji kuwa nafasi bora zaidi katika msimamo wa ligi. Unaongeaje mchezo huu ufuatao?
Kwangu mimi mchezo unaofuata utakuwa ni mzuri, utakuwa ni mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo mgumu, kwa sababu ukiangalia tumeweza kupata matokeo leo, kwa hiyo tunaenda katika mchezo huo tukiwa tuna nguvu ya ushindi. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu kizuri zaidi. Tungeweza kupoteza mchezo wa leo kidogo, morale yetu ingekuwa chini, lakini kwa kuwa tumeshinda, basi nafikiri mchezo unaokuja basi nafikiri utakuwa mzuri zaidi.
Kukutana nao mara mbili katika michuano miwili tofauti, ligi pamoja na FA. Kwenu hii pengine inaleta changamoto mojawapo?
Kwetu sisi kwanza ni advantage nzuri, kwa sababu unajua unapokutana na timu kubwa unajua ujipange vipi na unajua ucheze vipi, kwa sababu tunategemea kwenda mashindano ya kimataifa. Huwezi kwenda kwenye mashindano ya kimataifa bila kupata changamoto ya timu kubwa. Kwa hiyo mechi na Simba nafikiri itatupa ushindani zaidi tukifikiria kwenda kwenye mashindano ya kimataifa.
Gadiel, tukizungumza ukiwa kama mchezaji mzoefu wa timu hizi mbili, ligi mbili ya Tanzania unaijua Simba, lakini ligi ya South Africa unaijua vizuri. Kuna mchuano wa kimataifa hapa, Simba dhidi ya Stellenbosch kutokea pale Afrika ya Kusini. Unaona unaenda kuwa mchezo gani? Namna ambavyo unawatazama wote wawili hawa?
Kwa mchezo utakao kwenda kucheza nafikiri utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri sana. Lakini kikubwa tu Simba wajitahidi sana kucheza kwa umakini, kwa sababu Stellenbosch ni timu nzuri. Kwa hiyo wajipange vizuri na wacheze vizuri. Kwangu mimi na jinsi ninavyoiona Simba na jinsi ninavyotambua Simba, nafikiri watapata matokeo mazuri zaidi.
Unawatazama wote, unamuona nani kidogo Simba kipi ambacho wajitazame nacho sana hasa kwa Wasauzi, namna ambavyo unawajua na umeishi nao?
Mimi nafikiri kwa mashindano haya Simba na Stellenbosch, nafikiri kila mtu atachanga karata yake vizuri nyumbani, unajua ya kwa sababu Stellenbosch wakicheza kwao ni wazuri, wana speed, unajua ligi ya South Africa ina speed sana. Kwa hiyo wakicheza kwao kule wana speed kila kitu. Kwa hiyo nafikiri watakapoenda kule basi wajitahidi zaidi kucheza kwa umakini, waangalie watu wenye speed, kwa sababu naamini kabisa wakija nyumbani no way doubt Simba wataweza kushinda.
Shukrani sana.
Asante.